Mwanzo ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo na kutamatisha maandalizi yetu dhidi ya kuelekea kwa mchezo wetu dhidi ya Simba. Maandalizi yamekuwa mazuri, maana tunajua tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu nzuri, timu yenye historia na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri zaidi hapo kesho dhidi ya Simba.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwako mwalimu. Karibu. Jitambulisha nani na unatokea media gani na swali lako.
Naitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Nikirifaa mchezo uliopita mliocheza nyumbani katika msimu uliopita, mlitoka sare ya bao 1-1 na kupelekea kuwa na ile notion ya kwamba Simba wanapokuja kwenye uwanja huu huwa wanakutana na mechi ngumu. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mnajipangaje kuendeleza kile ambacho kipo katika akili za watu especially mashabiki wenu?
Mimi kama mwalimu na timu kama Pamba, sisi hatufanyi mazoezi ya kukamia, maana tunajiandaa kukabiliana na timu yote ambayo itakuja mbele yetu. So hakuna kufanya mazoezi ya kukamia, tunajiandaa ili kukabiliana na timu yote ambayo inakuja mbele yetu, iwe ni Simba, iwe ni Dodoma Jiji, iwe ni Fountain Gate.
Swali la pili kwa mwalimu.
Coach, kesho mnaenda kucheza na Simba Sport Club, miongoni mwa timu ambayo ipo kwenye mwendelezo mzuri kutokana na namna ambavyo ilicheza mchezo wa kwanza na imepata matokeo dhidi ya Kagera. Kesho tutegemea mabadiliko yoyote ya namna ya uchezaji ili kuhakikisha mnapata alama tatu na kama sio tatu mnapata alama moja?
Kutakuwa na mabadiliko kidogo, maana kwenye mechi ya kwanza kuna wachezaji ambao tuliwakosa kulingana na ishu ya uongozi na leseni, ila kuna wachezaji ambao kesho tutawapata kwenye mechi hiyo, na kila mechi na approach yake. Mechi ya Dodoma tulikuwa na approach tofauti, ya Simba tuko na approach tofauti, na pia kuelekea kwa mechi ambayo itafuata kuna approach tofauti. So kila mechi ina approach yake tofauti.
Shukrani sana, nikaribishe swali la tatu na la mwisho tafadhali, unaweza ili uweze kusikika kwenye mic.
Asante. Mwalimu.
Sawa, sauti.
Mwalimu, kwenye wachezaji hao ambao wanakosekana, mechi ya kwanza walikosekana na hapo umesema kuna baadhi wanarudi, baadhi hawapo. Nyinyi kama benchi la ufundi inawakata namna gani? Kwa sababu mnaajiriwa, viongozi wanakuwa wanahitaji matokeo, lakini mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakati mwingine upati watu wako. Wewe kama mwalimu unaichukulia namna gani?
Kwangu mimi kama mwalimu kazi yangu ni kuandaa timu uwanjani. Kazi nyingine hizo za uongozi hizo mimi siingilii. Kazi yangu ni kuandaa timu uwanjani ili wawe vizuri kiafya na waweze kuapproach team, waweze kupata matokeo.
Nikushukuru sana na mwalimu na nikutakie kila la heri kuelekea mchezo wa kesho. Naam, ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Pamba Jiji John Wawa akizungumza maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Na sasa ni mkaribishe mchezaji azungumze kwa niaba ya wachezaji wenzake Amos Charles Kadikilo, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mpo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, katika morali nzuri, kwa hiyo tupo ready kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mchezaji.
Naitwa Lucia Mkono kutoka Star TV. Mchezaji mzuri ni yule ambaye anazingatia maagizo ya mwalimu na kuyafanyia vizuri kwenye uwanja. Kipi ambacho mnazungumza na wachezaji? Mnaenda kukabiliana na Simba, timu ambayo ni kubwa na ina wachezaji wazuri.
Cha kwanza tunatambua kama Simba ni timu kubwa, wana experience player wengi, wana quality player wengi. Kwa hiyo mentality walimu wetu wameshatuweka vizuri physically, kwa hiyo tunaamini wachezaji wote wapo katika hali nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunachukulia kama ni mechi ambazo tunacheza kawaida kwenye ligi, kwa sababu ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hakuna ambacho tutaingia nacho kwamba tutakuwa tumeongeza zaidi au tumepunguza zaidi. Kikubwa tuko vile na tumejiandaa vizuri, na mimi itakuwa ni mechi nzuri kwa siku ya kesho.
Swali la pili kwa mchezaji.
Asante captain. Mlikuwa mna timu msimu uliopita ambayo watu wengi waliiona ya moto, lakini wachezaji wengi wamechukuliwa na vilabu vingine. Mmeingiza takriban wachezaji wapya 10. Wewe kama captain, muunganiko ule wa msimu uliopita na huu unauonaje? Hao wapya ambao wameingia na wale ambao mlikuwa nao msimu uliopita ambao wameenda katika vilabu vingine.
Hakuna tofauti kubwa sana kwa sababu tunachoshukuru bado tunaye mwalimu ambaye tulikuwa naye msimu ulioisha, kwa hiyo anaelewa ni mazingira gani ambayo alikuwa anatumia msimu ulioisha na msimu huu ni wapi ambapo anaongeza. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wameongezeka katika kikosi wana level ipo kubwa, naamini mwalimu wetu kafanya juhudi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa amewaweka katika level ambao haitakuwa tofauti sana na ambao wameondoka. Kwa hiyo tutegemee kuwa na timu nzuri katika msimu huu kulingana na walimu na benchi la ufundi ambalo tuko nao. Bila shaka itakuwa vizuri.
Sawa, swali la tatu na la mwisho kwa mchezaji.
Naam, kapteni, nyie kama wachezaji kesho kuna pressure kiasi gani kwenda kukutana na Simba Sport Club au kesho hamna pressure yoyote?
Pressure kwetu ni sehemu ya mchezo kama wachezaji, kuwa na pressure ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ila tunachukulia ni mechi ya kawaida kwetu, hatuipi uzito huu ingawa tunawaheshimu Simba kwa quality na timu walionayo, lakini hatuna pressure yoyote kuelekea mchezo wa kesho. Ni mechi ya kawaida kwetu na tuko tayari kuikabili.
Asante sana Charles, na nikutakie kila la heri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Sawa. Na ilikuwa ni sehemu ya kwanza hiyo ya mkutano huo wa wanahabari ambapo walikuwa hapa Pamba Jiji wakizungumza maandalizi ya kikosi chao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Na kwa sasa wakati tunasubiria Simba Sports Club, ni kupitisha kwa uchache katika mchakato mzima wa ukataji tiketi katika msimu huu wa 2026 2027. Tunafahamu ya kwamba Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa kushirikiana na TFF wametangaza mfumo mpya wa ukataji tiketi wa kuingia uwanjani ambako sasa tiketi hizo zinapatikana kidijitali. Na ili kuweza kupata tiketi hizo basi unapaswa kuingia kwenye website ambayo ni www.tff/ticket.com, ambapo hapo utapata michezo ya ligi zote ambazo zipo chini ya Ligi Kuu ya NBC na ligi na Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania. Kwa mfano mchezo wa kesho utakwenda kutafuta kwenye eneo la NBC Premier League 2026 2027, utachagua mchezo ambao ni Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club, kisha utabonyeza eneo lililoandikwa Find Ticket. Ukifika hapo utakutana na majukwaa ambayo yapo kwa mchezo wa kesho, mfano mzunguko kwa shilingi 12,000, VIP A kwa shilingi 36,000 na VIP B kwa shilingi 24,000. Na baada ya kuchagua eneo ambalo unataka kukata tiketi, utachagua idadi ya tiketi ambazo unapaswa kukata. Ukumbuke ya kwamba tiketi moja ama mtu mmoja ana uwezo wa kukata tiketi 4 kwa wakati mmoja. Na ukishafanya hivyo una uwezo kukata tiketi hizi kwa mtu mwingine ambaye yawezekana kwa namna moja ama nyingine hana smartphone. Na baada ya hapo sasa ya kuchagua eneo lako la tiketi na kile kiasi ambacho umepaswa kulipia, utabonyeza sehemu iliyoandikwa proceed to payment, ambapo hapo sasa utaletewa kiasi ambacho unapaswa kulipia kutokana na jumla ya tiketi ambazo umeweza kukata. Sasa ukishafanya hivyo utaletewa eneo la moja kwa moja la kufanya malipo, lakini kwa yule ambaye bado ni mtumiaji wa kwanza ama first user wa mfumo huu, itampasa ajaze email yake iliyo sahihi. Email hiyo utapewa code ambazo zimeambatana namba 6. Namba hizo 6 inabidi uzikopi kutoka kwenye email yako na kuweza kuzikopi pale katika mfumo, na baada ya hapo sasa utaverify ili kuweza kuletewa mfumo wa malipo ya ajili ya tiketi husika. Kwa hiyo utachagua whether ni kupitia lipa namba ama mtandao wako wa simu ambao uko nao, na baada ya hapo uta request pin ambayo pin hiyo itakuleta moja kwa moja kwenye mtandao wako wa simu na kuweza kuingiza password inaweza kukamilisha mchakato huo. Ukitoka hapo utakuwa umefanikisha kupata tiketi yako, lakini ili kuweza kuingia uwanjani ni lazima tiketi yako iwe na jina lako. Kwa hiyo utaenda sehemu iliyoandikwa view my orders, utaname tiketi yako na sasa unaweza kupakua tiketi hiyo ama kudownload, lakini pia kupata QR code inaweza kukuingiza uwanjani moja kwa moja.